Mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online? Of course niko na mtangazaji Meena Ally kutoka Clouds Media, moja kati ya watangazaji ambao wana ushawishi mkubwa kwa sasa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Anafanya vizuri sana kutokana na namna ya utangazaji wake, lakini pia safari yake ambayo ina inspire mabinti wengi na vijana wengi ambao wanatamani kuingia kwenye tasnia ya utangazaji, lakini pia kwenye masuala tofauti tofauti ya harakati. Mambo vipi Meena Ally?
Poa poa, mzima.
Safi kabisa. Hongera kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wana influence kubwa kwa sasa. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa vijana ambao wana influence kubwa kwa sasa Afrika Mashariki?
Siku zote imekuwa ni ndoto yangu, so namshukuru Mungu alhamdulillah, lakini najua kabisa kwamba bado mi naona bado kuna namna nitaenda zaidi na wish hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kuweza kuingia kwenye kichwa cha mtu mpaka ukamuinspire ni kitu kikubwa ambacho wengi unakuta times zingine wanatamani lakini wanakosa, so ni ndoto ambayo ime come true.
Meena Ally, kwa unaandaa documentary yako ambayo nitaelezea maisha yako na kadhalika. So ilifikia wapi ile issue, na kuna watu wengine wanatamani kufahamu ili wakifuatilie na waweze kujifunza kutoka kwenye documentary yako.
Documentary yangu iko tayari, imekuwa tayari kwa muda sasa. Kwa bahati mbaya nilishindwa kuitoa mwezi ule kwa sababu tulikuwa kama taifa tumekumbwa na msiba, lakini pia sababu ambayo imekwamisha ni baadhi ya investors ambao walijitokeza na wakataka kujua kama tunaweza kuifikisha kwenye platform nyingine kubwa. Kwa hiyo ile inakuwa kidogo ina prolong kwenye kuitoa, lakini definitely watu waitegemee mwaka huu inatoka, na nadhani sio muda mrefu kutoka sasa, kwa sababu kuna process ambazo imebidi tuzipitie kwanza, yeah, ndio maana imechelewa.
Okay, ulikuwa kwa mabinti leo kuzungumza nao, lakini pia vijana hususani ambao wako kwenye teenage. Nini hamasa yako ya kuzungumza na hawa mabinti? Unadhani mchango wako ni upi kuhakikisha kwamba unawasaidia kwa namna moja kifikra, lakini pia hata kuwajenga kimtazamo?
Kwanza kabisa hiki ni kitu kizuri sana. Nimefurahi. Ni mara chache sana mabinti wanapata nafasi ya kuona watu ambao labda wanawakubali au ambao wamepita njia ambazo wao wanazipitia. Sio mabinti tu, hata wavulana hapa. Lakini vile vile kupata nafasi ya kuzungumza nao na kushare wao binafsi kwa muda huo wanapitia nini. Na ukisikiliza ile experience za sisi ambao ni mapanelist tulikuwa tunaongea, unaona kabisa wale mabinti ama hawa vijana ambao wako hapa wanakuwa inspired, wanajifunza. So mi kwangu nimeona yani ni very very nice thing kuja hapa kupata fursa hii. Tumeongea mambo mengi na mi pia nimejifunza. So nimejifunza pia.
Meena Ally, umepitia mambo mengi, changamoto nyingi, umesafiri kwenye maisha na kadhalika. Anasema kuna kipindi hata ulikuwa unaweza kutembea hata nauli hauna na nini. Hiyo imewa inspire mabinti wengi. Kuna binti ambaye anakutazama sasa hivi, pengine amekata tamaa, anashindwa hata kusimama, naamini yeye ndo amefika mwisho kabisa. Una nini cha kumwambia, kwa sababu wewe ulipitia changamoto, mwisho wa siku kasimama? Hebu mpe neno naye ambaye amekata tamaa, anaamini haendi tena mbele.
Raha ya changamoto ni kwamba hazikuui. Huwezi ukawa na matatizo mpaka yakakukaa kichwani ukasema yani mimi nilivyo sina kazi, nilivyo sina, mpaka ukajikuta umekufa tu kwa sababu huna kazi ama huna nani. Hazikuui, si ndio? Siku ya pili unaamka tena. Huyo ni Mungu anakupa nafasi nyingine ya kujaribu. For as long as you're still living, basi hakuna haja ya kukata tamaa. For as long as kesho asubuhi Mwenyezi Mungu atakupa wili ya kukuamsha na uendelee, akupe nafasi nyingine ya kupambana, huna haja ya kukata tamaa. Tamaa ni pale pumzi inapoisha tu, kwa sababu hakuna kitu unachoweza kufanya, lakini for as long as you're alive. Umeona kuna watu walijikatia matamaa wakasema hapana, ngoja nijaribu tena. Kuna mtu alitakiwa akate tamaa kama Jack Ma wa Alibaba ambaye aliomba kazi zaidi ya 50 sijui akakosa, baadaye akaja akafungua Alibaba yake. Ukiangalia mifano yote iliyo hai utajifunza kwamba hakuna haja yani ya kukata tamaa. For as long as utaendelea kupumua, wewe bado ni fighter na kuna sehemu unaenda. Yani get up, get up, keep moving. Mtembea bure tofauti na mkaa bure, si ndio? Ukisema ukae nyumbani bure utakaa bure, lakini ukisema utembee kesho asubuhi uamke, basi wewe utaona mengi, utaona magenge yanavyotengenezwa, utaona, you will see. So just keep moving.
Yeah, asante sana, nashukuru sana kwa time yako.
Asante pia.
Haya, nilikuwa na Meena Ally, mtangazaji kutoka Clouds Media, moja kati ya watangazaji wanaofanya vizuri, wanapata deals nyingi za kibiashara na wanafanya poa. So nimezungumza naye, naamini kuna kitu ambacho umekipata na kuna kitu ambacho umejifunza pia kutoka kwenye hii interview ambayo nimefanya na Meena Ally. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Godson Bilinyi, nyuma ya kamera anaitwa Nasoro Tanzania. Asante sana kwa kutazama. Bye bye.